Mrembo mmoja wa umri wa miaka 30 ameshambuliwa na kaka zake mpaka kifo baada ya kukataa kuolewa na binamu yake. Kimtazama ni mrembo kwelikweli. Da, binti huyo Nurzan Al-Shammar, raia wa Iraq, ameuawa katika mji wa Baghdad akiwa njiani kurejea nyumbani kwao akitokea ofisini. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Al-Sumaria News cha nchini Iraq, binti huyo aliuawa kwa kushambuliwa kwa visu na ndugu zake hao. Polisi tayari wamekwisha kuwakamata ndugu wa binti huyo ambao habari zinasema kuwa wamekiri kumuua kwa madai ya kutaka kulinda heshima ya familia yao ambayo alitaka kuiharibu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo, Meja Jenerali Saad Man, amelaani kitendo hicho na kukiita ni uonevu kwa kumlazimisha binti huyo kuolewa bila ya ridhaa yake. Shinikizo la kuolewa kwa binti huyo inadaiwa lilianza akiwa na umri wa miaka 13 ambapo aliolewa, na baada ya ndoa yake kuvunjika, mjomba wake mmoja akamchagulia kijana wake akitaka tena amuoe, jambo ambalo binti huyo hakukubaliana nalo na ndipo akaambulia kifo. Mkurugenzi wa uhusiano na habari wa wizara hiyo ya mambo ya ndani ya Iraq, Major General Saad Man, amesema kuwa tayari kuna timu ya wataalamu ambayo inalifanyia kazi jambo hilo, huku ndugu hao wakisubiri hatma katika mahakama. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usahau pia kutembelea katika blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch tu www.sns.co.tz, huko pia utatupata. Mimi naitwa Harith Jaha.